Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoamua kwanza kututembelea kuja kuona mradi wetu. Tunashukuru kwa sababu ameliona jambo tulilofanya limemgusa, na sisi tunashukuru sana kwa sababu ameamua kutusupport kwa kiwango cha hali ya juu. Kama mnavyoona ametukabidhi milioni 40, na sisi tunaahidi kama kikosi ambao ametupa majukumu ya kulinda nchi, tutaendelea kutekeleza majukumu yetu ya ulinzi. Vile vile tunaahidi kwamba hii pesa aliyoitoa itafanya kazi iliyokusudiwa, na tunamwomba kabisa, tunamwalika tena atutembelee kwa kuja kuona matokeo yetu mazuri ambayo yatakuwa yameshajitokeza baada ya kukamilisha mradi wetu. Na huu mradi tunautegemea utaendelea kuendeleza wananchi wa Musoma na taifa zima, na tunataka uwe mradi wa mfano kwa sababu mheshimiwa mwenyewe ameuona na ameupenda, na sisi tunashukuru kwamba ameamua kututhibitishia kwa kutusaidia hata kutupatia hizi pesa zote hizi.
Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hiki ni kielelezo tosha kwamba kazi tunayoifanya ni ya manufaa kwa taifa, na kama ambavyo ameshatuzindulia mradi wa kwanza, ni kituo cha uwekezaji pale Mgulani chenye miradi kadhaa ikiwepo mradi wa maji, mradi wa ushonaji na miradi mingine. Lakini vile vile tunayo miradi mingine ambayo tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais atatuzindulia tena. Tunao mradi kule Jeshi la Kujenga Taifa Mlale, mkoa wa Ruvuma, ambao umeshakamilika. Tunasubiri tu Mheshimiwa Rais atuzindulie, na nafaka ile itakuwa kwa manufaa ya watu wote walioko kusini pamoja na taifa zima. Tunahitaji soko kubwa, tunahitaji wananchi watunge mkono kwamba miradi yetu watusaidie ili tuweze kuimarika zaidi kama jeshi na vile vile kama taifa. Majukumu yetu yataendelea kuimarishwa, yale ya msingi. Kwa hiyo tuna imani kabisa yote ya kiulinzi, lakini vile vile ya kuhakikisha kwamba kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba Tanzania endelea kwa viwanda, basi na sisi ni sehemu ya jukumu hilo, tunaendelea kumpa support Mheshimiwa Rais.